Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Somo letu la leo litahusiana na mafusho ambayo yanayofaa kuweza kutumika kulingana na zile nyakati saba za kifalaki. Tulisoma kuna zile nyakati saba za kifalaki, tukasema kuna shams, kuna nini? Kuna shamsu, kuna zuhura na nyingine Atarid, Qamar, Zuhal, Mushtara na Meri.
Naam. Ataridi, Qamari, Zuhali, Mushtara na Mirihi.
Kwa hiyo hizo ni nyakati tano muhimu sana za ufanyaji wa kazi katika masala ya kitiba. Lakini tukasema pia hizo nyakati zina mahusiano.
Ndio,
Kwa mfano Zuhali inatumika kwa ajili ya kazi gani?
ndio,
Kwa mfano ukitaka kumvuta mpenzi utamvuta katika wakati gani?
ndio.
Unataka kumvuta mwanamke akitaka kumvuta mwanaume au mwanaume anataka kumvuta mwanamke,
Mwanamke, naam.
atavutwa katika wakati gani? Lakini pia mfano kama mtu anataka asome kinga, asome muda mzuri, muda gani?
Ndio,
Kwa mfano mtu anataka afanye masala ya kumtawalisha mtu uongozi, muda gani?
ndio,
Sasa leo tunazungumza mafusho. Tunazungumza mafusho maana kwamba umeshajua muda na kile kinachotakiwa kufanyika katika muda huo.
ndio, ndio,
Kwa mfano una kazi ambayo inahusiana na mahaba.
ndio.
Kazi inahusiana na nini?
Mahaba.
Na mahaba. Na umeshajua kwamba mahaba labda kutokana na jinsi ambavyo ulivyotazama kazi hiyo utaifanya wakati wa mushtara.
Ndio,
Sasa je, yale mafusho unayotumia katika mushtara ni mafusho gani?
ndio, ndio.
Sawa? Kwa ndo maana somo hili la kusema kwamba kila wakati nyakati saba zile pamoja na mafusho yake. Tukianza na Zuhali, utatumia fusho mi'atu saila. Andika mi'atu saila au ma'iyatu saila. Mi'atu saila, tumezoea kusema hivyo mi'atu saila. Utatumia mafusho mi'atu saila, lakini pia unaweza kutumia mafusho au ubani dhikri. Tutasema ubani dhikri. Ubani dhikri. Mi'atu saila ni aina fulani ya fusho ambalo linanuka kidogo.
Naam.
Linanuka, sio kidogo, ni sana. Na mara nyingi hapa kazi hiyo labda kama kutoa majini, inatosha fusho hilo tu ukatumia na jini akatoka.
Ndio,
Kama utakuwa umeliendea kutokana na wakati wake.
ndio.
Au ukatumia libani dhikri. Libani dhikri wengine wanaita ubani zuhura, ubani dhikri, au ndio huo huo, hauna tofauti sana. Lakini ikiwa ni katika wakati wa mushtara, utatumia swandali ya njano, swandali ya njano, swandal asfar, sandali ya njano. Tutajua kufafanua baadaye sandali ya njano ni nini, lakini kwanza ni kuandika sandal ya njano. Sasa hii pia inapatikana kwenye maduka ya asili. Ukienda tu kwa pale ukiuliza nataka sandali, atakupa. Na mara nyingi wanauza njano, japokuwa ipo pia nyekundu. Lakini pia anaweza akatumia ambar. Ambar. Kwa hiyo muda mmoja unaweza kuwa kuna mafusha zaidi ya 5, 6, mawili, matatu, unachagua. Ukitumia sandali asfari inatosha, au unaweza kutumia ambari. Kwa ukienda dukani unauliza nahitaji ambari, unaweza kutumia katika kazi yako unayotaka kufanya katika wakati wa mushtara. Wakati wa mirikhi, ni vizuri ukaandika kiufupi tu mirihi, afu mbele unaandika fusho. Andika tu mirihi, mbele andika fusho lake basi, lakini usiandike maelezo mengi. Wakati wa mirihi andika mirihi, alafu andika fusho linalokuja mbele, utaandika sandal asfar. Pia unaweza kutumia sandal asfar, sandal asfar. Alafu pia unaweza kutumia na ubani dhikr, ubani dhikr. Sawa?
Ndio,
Tunakuja katika lisali lingine ambayo ni shams. Shams tunajua maana mara nyingi huwa inatumika kwenye mambo gani. Hapo unaweza kutumia miski, sawa? Miski, ambari, udinadi na kafur. Udinadi au kafur, maana karafuu hiyo.
Karafuu mayiti, inaita karafuu mayiti, eh? Au unaweza kutumia miski, miski, au unaweza kutumia ambari, miski, au unaweza kutumia ambari.
Ndio.
Kwa maana unachokipata ndicho ambacho tutafanyia kazi. Unaweza ukaenda katika duka ukauliza udinadi ukaambiwa hamna. Sawa? Sasa usishindwe kufanya kazi kwa sababu udinadi huna.
Ndio.
Unaweza kutumia kafura au miski au ambari.
Ndio.
Zuhura unatumia ubani dhikri. Zuhura wakati wa katika zuhura tumia ubani dhikri. Hapa ni masuala mara nyingi na kuaga ni kaza mahaba, mawada, kuvuta, mambo ya biashara ni katika zuhura, katika wakati wa zuhura. Kwa mfano leo Jumaa ngapi? Leo Jumaa ngapi leo?
Leo Jumanne.
Leo Jumanne. Kwa mfano wa leo, siku leo ya Jumanne, ina maana asubuhi alikuwa ni Mirikh, si ndio?
Ndio.
Shamsi aliingia saa 2, alafu saa 3 atakuwa nani?
Ndio.
Zuhura.
Zuhura. Ndio.
Kwa hiyo Zuhura saa 3. Sawa?
Ndio.
Zuhura saa 3. Sasa katika wakati wa zuhura utatumia ubani dhikri na jawi na udi, na udi, yani hapa imeandikwa udi lakini udi wa aina yote. Udi wa aina yoyote.
Ndio.
Ubani dhikri, jawi, udi na mustak. Mustak. Mustak hii ndio ambayo ukienda madukani huwa mara nyingi mtu anasema nataka ubani mashtaka, huku inaitwa mustak. So mashtaka. Mustaki watu wamegeuza wakaita mashtaka. Lakini ni mustaki.
Ndio.
Mustaki wa ud wa jawi na ubani dhikri. Jawi wakati mwingine watu wanaita uvumba.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni majina, lazima ufahamu majina. Na uvumba kwa aina tatu au nne.
Ndio.
Kuna uvumba mweusi na kuna uvumba mweupe na kuna uvumba mwekundu.
Ndio.
Kwa hiyo zote zinashirikiana katika kazi.
Ndio.
Katika wakati wa taridi utatumia fusho linaitwa maqalli azraq. Maqalli azraq. Na unaweza kutumia pia na fusho na ubani dhikri. Ubani dhikri na maqalli azraq. Katika wakati gani huo? Ataridi, eh?
Ataridi.
Katika wakati wa ataridi. Sawa. Wakati wa qamari, katika wakati wa qamari unaweza kutumia ubani dhikri.
Qamar.
Ubani dhikri. Hapo nafikiri tumeelewana vizuri.
Naam.
Kuna swali lolote mpaka hapo?
Hakuna swali mpaka hapo.
Nafikiri umechelewa kuingia darasani. Yaani hapa tulikuwa tunazungumzia mafusho ya kuweza kutumika kutokana na wakati fulani. Sawa. Tumesema kuna nyakati zile za zuhura, kamari, mushtara. So tumeelewana eh? Sasa kila nyakati ina fusho lake. Yaani kwa mfano unataka kufanya kazi yako kwenye mushtara, unajua sasa hivi ni wakati wa mushtara, basi unaweza kutumia fusho fulani. Wakati fulani ni wa zuhura, unaweza kutumia fusho fulani. Sawa Sheikh? Nafikiri tumeelewana hapo vizuri.
Naam.
Nafikiri hakuna maswali. Basi tuzingatie kwamba kila kazi inakuwa na fusho lake maalum.
Hakuna maswali. Fusho lake.
Ndugu mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki ambacho kinaletwa hapa katika chaneli yetu hii tukufu, usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata masomo zaidi kwa ajili ya kuweza kujifunza. Na wale ambao wanataka waingie darasani kwa ajili ya masomo haya, karibuni sana. Kokote mlipo unaweza ukapiga simu ukaingia darasani ukalipia masomo na ukawa unasoma elimu hizi za falaki kokote kule. Tunakaribisha wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali duniani waweze kujifunza elimu hizi kwa undani zaidi ili wasaidie familia zao na wao wenyewe waweze kujisaidia katika jamii na pia kujilinda mtu kama mtu kutokana na mitihani ya kidunia, wachawi, wanga na matatizo mengineyo, changamoto katika dunia. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kujifunza mengi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuatilia kipindi kinachofuata.